Hello everyone, karibuni sana hapa Kibuti TV. Leo tuna video ya unboxing skin products, lakini pia tutafanya review ya hizi product ambazo nimezi order online kwa ajili ya usoni, kwa ajili ya uso wangu, kwa ajili ya skincare routine yangu. So nitaenda kufungua hizi bidhaa na wewe ili uweze kuona ni bidhaa gani ambazo mimi natumia usoni kwangu na ninaonekana mrembo hivi ambavyo wewe unaniona. Na mi naishi Netherlands na natoka Africa, so kama wewe una mpango wa kuhamia Netherlands na unataka kuja kuishi hapa, lakini unawaza oh, pengine hakuna product kwa ajili ya Waafrika au ngozi zetu hizi nyeusi za Kiafrika, ni kwamba Netherlands ni nchi ambayo chochote cha Kiafrika kinapatikana hapa, kuanzia products za nywele, za ngozi pamoja na vyakula pia. So leo nitakuonyesha product na product zenyewe nimenunua kwenye maduka ya online, lakini ni maduka ambayo yanauza product za Kiafrika. Na duka letu la kwanza ambalo ni duka zuri sana hapa Netherlands kwa ajili ya bidhaa za Kiafrika ni duka la My Hair Shop. Yes, My Hair Shop is one of my favorite shops hapa Netherlands kwa ajili ya skincare products, lakini na hair care products pia. Tutafungua hili boxi, alafu pia tuna product nyingine kutoka Notino. Notino pia ni online shop ambayo inauza bidhaa aina zote za dark skin, za skin zozote. Kwa hiyo hapa nina mabox mawili na tutafungua wote ili tuone box la Notino lina nini na My Hair Shop lina nini. So karibuni sana sana sana. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, hakikisha unabonyeza hapo chini kwenye subscribe na pia fuatisha alama ya kengele ili ninapo upload video uweze kuwa mmojawapo. Kama wewe unapenda masuala ya urembo na fashion, basi hapa ni sehemu sahihi. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare. So let's get started. Okay, tunaanza na box letu la My Hair Shop ambalo lina his products kama unavyoona. Product hii, tutaanza na product yetu ya kwanza ambayo ni hii, ni Lemon Face Skin Cleanser. Ni first time nimeorder hii. Usually wanatumia sabuni yao, wana sabuni ambayo ni bar soap kwa ajili ya uso, lakini nikasema okay, this time nataka nijaribu cleanser. So hii ni cleanser ambayo ina antibacterial na garbage rose extract. So hii tutaenda pia wakati naanza kuitumia pia nitafanya video nikiwa natumia hizi product, so utaona wakati natumia hii cleanser, lakini ni cleanser inatoka A3 Lemon, ni product za Lemon. Kama unanifuatilia hapa utakuwa unafahamu kwamba mimi hizi product nishazifanyaga review, sabuni pamoja na gel. So I can't wait kufanyia review hii product na kuitumia ili uweze pia kuiona, kwa sababu hii A3 Lemon ni product nzuri sana ambazo zimenisaidia mimi kuwa na soft skin, kuondoa pimples kwa sababu na mafuta, na pia hainikaushi sana ngozi yangu, lakini inazuia mafuta kwa wingi sana. So kama una ngozi ya mafuta, kaa karibu na video zangu, kaa na mimi hapa YouTube, hakikisha umesubscribe ili uweze basi kujua hii wakati nitaenda kuitumia ili uweze kuona. Product yetu ya pili ni A3 Lemon Gel. Wengi mtakuwa mnaijua hii ni gel yangu ambayo ni very nice. It's my favorite gel. Mara nyingi nimefanya uchunguzi nikagundua nikitumia gel ina work perfect kwenye ngozi yangu ya uso zaidi ya kutumia cream. Kwa sababu ya uso wangu wa mafuta, hii gel ina uwezo wa kucontrol mafuta yangu usoni, lakini pia kunifanya niwe soft na ngozi inang'aa. Nadhani mnajua kazi ya lemon kwenye ngozi. So hizi bidhaa ni nzuri sana na hii nishaifanyia review. Kama hujatazama video ambayo nimefanyia review, ni video nzuri sana, tafadhali angalia video zangu za chini utaona video ya hii lemon gel. Na kitu cha tatu tuna hii hapa ni serum. Ngoja nifungue muweze kuiona. Yes, hii ni A3 Lemon Serum. Hii ni nzuri pia, ni lightening serum. Kama una sehemu katika mwili wako unahitaji kuzilightening, labda kuna makwapa meusi, una mapaja meusi, hii ni nzuri sana, unachanganya kwenye mafuta yako ambayo unapaka mwilini, lakini pia unaweza kutumia usoni, ni wewe mwenyewe matumizi yako, lakini mimi huwa naitumia hii kuchanganya kwenye body lotion yangu au butter kwa ajili ya kama nina weusi sehemu yoyote, basi naweza kuondoa ule weusi Vizuri tu, lakini pia kufanya mafuta yangu yawe, si unajua, yawe kidogo yamechangamka, yasiwe yamepoa. Kwa hii ni serum ambayo inanisaidia. Sijawahi kuifanyia review hii, lakini nafikiri nitafanya video nikiwa natumia hizi products, alafu nitakuja nitafanya review ya product moja moja ili pia uweze kufahamu hii A3 Lemon Serum kwa zaidi, yani kwa uzuri zaidi. So yes. Katika box letu la My Hair Shop la pia tuna 100% natural rosemary oil, guys. Oh my god, rosemary oil. Kama unafahamu, rosemary oil ni mafuta ambayo ni mazuri sana kwenye kukuza nywele, lakini pia kwa wale watu wa spirituality nafikiri mnajua kazi ya rosemary. So this rosemary ni mafuta ambayo yatanisaidia katika nywele zangu kuweza kuzikuza and all that, kufanya nywele ziwe nzuri. Nitaitumia pia, alafu nitakuja kuwafanyia review au nitafanya video nikiwa natumia haya mafuta ili pia uweze kuona yanatumikaje. Yes. Okay, so box letu la My Hair Shop products zake zimeisha. So tutakwenda kufungua box letu la pili ambalo ni linatoka Notino. Okay guys, so kama unavyoona, let's see what is in here. Okay, this is the first thing. Okay, first thing hapa tuna Juice Bomb. Hii ni shining lip gloss. Yes, sijai kutumia hii but nataka nitumie nione itakuwaje. Okay, so niliorder hii hapa lip balm kwa sababu mimi sipendi na mdomo mikavu, so sipendagi mdomo wangu iwe mikavu sana. Kwa hiyo natumiaga hii kwa ajili ya kufanya lips zangu ziweze kuwa laini, hata kama siku ambayo sipaki lipstick, especially nikiwa nyumbani situmii lipstick. Kwa hiyo nakuwa na hii na kisha na lip balm nzuri kwa ajili ya kufanya midomo yangu iweze kuwa soft, smooth, yeah, you know. Ukiwa mdada usikose, hata kama upendi lipstick usikose lip balm, okay? Lakini pia nina hii hapa Hydra Matte Lipstick na nimechagua rangi 407 Essence. So let me show you. So this is the color, ni kama pink hivi. Napenda sana red lipstick ama pink lipstick kwa sababu ina complement my skin tone. So most of the time nachagua rangi ambazo zinaendana na my lips na I mean my skin tone. So hata wewe uko unanunua bidhaa, make sure unaangalia na wewe mwenyewe ngozi yako, si ukanunua ukawa una rangi hii unapaka lipstick unatisha, unakuwa wa ajabu badala ya kupendeza na kuwa mdada classy mrembo. So hakikisha unatumia vitu ambavyo vinaendana na wewe. Box letu halijaisha guys, so tutaenda kufungua bidhaa nyingine ambazo ni hizi hapa. Hapa tuna products nyingine ambayo ni brightening tonic. Hii ni vitamin C na inafanya glowing na kumoisturize. It's a glowing and moisturizing, ni glowing, moisturizing, refreshing, energizing na ina caffeine. Ni kwa ajili ya dull and tired skin. So yeah, I never tried this before, so nilivyoiona nikasema na uhitaji wa toner, nikasema let me try this one ambayo ina vitamin C, kwa sababu vitamin C tunajua kazi yake uwaga ni nzuri sana kwenye ngozi zetu. So nitaitumia na nitakufanyia review, na pia wakati wa kutumia hizi products zote mpaka na toner na kila kitu nitakufanyia pia video ili uweze kuona. So hapa tuna rose water. Hii ni spray ya rose water. Unaweza kuitumia pia kama toner au kuitumia baada ya kufanya skin care products. Ukishamaliza skin care yako routine, kabla hujapaka cream labda ya usoni ama night cream ama day cream, then unatumia hii hapa before. So unaweza kuitumia before au unaweza kuitumia after. Na tunajua kazi ya rose water, bado nitaongea na wale watu wa spirituality, tunajua kazi ya rose water. So rose water ni maji ambayo hutakiwi kuyakosa kwako nyumbani kwako. So for me, nilivyoona hii Garden Roses spray nikasema nitaitumia kama spray ya kufix my makeup, lakini spray ya kurefresh hata siku ambayo sifanyi makeup. Nikishafanya skincare routine yangu na just spray my face and all good. Yeah, so yeah. Nyingine ambayo niko nayo hapa kutoka Notino Ni hapa. Hii ni Fluffy Turmeric plus Vitamin C Two Face Serum. Hii ni ya pili actually, hii ni mara yangu ya pili natumia hii serum. First time niliorder hii serum niliipenda sana, yani niliipenda sana kwa sababu ilinifanyia mambo mazuri usoni. Ina vitamin C, imagine, na ina turmeric, na tunavyojua hizo product mbili zikikutana ni product ambazo zinafanya ngozi ing'ae. Turmeric inang'arisha ngozi, vitamin C pia inang'arisha ngozi. So ukiangalia nitatumia hii toner ambayo ina vitamin C and then nitatumia hii serum ambayo pia ina vitamin C na turmeric. Na guys, hii pia nitaifanyia review kwa sababu nishaitumia mara moja nikaipenda, na hii ni mara ya pili, so nitahakikisha nawatengenezea video, tutaiongelea hii kwa undani zaidi, na pia tutaifanyia video kuona jinsi ambavyo tunatumia product zetu. Hizo ndo zilikuwa product zote ambazo nimeorder. Hizi ni product kutoka Notino zote, lakini hizi ni product kutoka My Hair Shop. So kama ulivyoona na yeah, so kama nilivyokuahidi, baada ya hapa nitafanya video ya skincare routine nikiwa natumia hizi product zote ili uweze kuona je, zinatumikaje na yeah, how they works. Yes, so natumaini utakuwa umeenjoy hii video ya unboxing skincare product kutoka My Hair Shop na kutoka Notino. Hizi zote ni online shopping, so huna haja ya kutoka kwenda kutafuta maduka, unakaa tu nyumbani una order online and then voila, your product zina arrive nyumbani kwako. So asanteni sana sana kwa kutazama hii video. Hakikisha unaniachia comment hapo chini, uniambie chochote ambacho unakijua kuhusiana na hizi product, kama ushai kuzitumia zilikufanyaje, any comments kuhusiana na video ya leo. Lakini pia make sure umesubscribe channel yangu na usisahau kushare video zangu na kulike. Asanteni sana kwa leo na tutakutana tena kwenye video ijayo. Bye bye.